Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa bado tuko hapa katika msikiti huu wa Muhammad wa Sita ambako Idi kitaifa imeswali hapa na kuhudhuriwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambako yeye alifika hapa, lakini pia na kuhudhuriwa pia na Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amefika hapa kwa ajili ya kutimiza ibada hii ya Eid al-Fitr. Na sasa hivi tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wao wamefika hapa kwa ajili ya kutueleza ametoka wapi, lakini pia nini faida pengine ya kuja kuswali katika msikiti huu wa Muhammad wa Sita. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ya Eid. Tumefungulia Eid al-Fitr baada ya ibada kubwa mwezi wa Ramadhani. Nimetoka Kigoma. Kigoma tumemaliza ibada, nimekuja hapa leo tumefurahi sana. Kwanza nimefurahi sana kupata ibada pamoja na mdogo wangu bibi mheshimiwa wangu Daktari Samia, kusali naye kwamba Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amuongeze umri wa halali kama kwetu. Nimefurahi sana kwamba hapa BAKWATA ilikuwa tunahamasisha, lakini leo umati Muhammad nimejiona kama tumetoka sawa, tuko Maka au Madina. Kwa kweli mnahamasisha watoto, vijana, watoto wa kike, nidhamu, maadili yamepotea. Mfanye ibada sana. Misikiti iko wazi, sio leo ndio mwanzo mwisho. Ramadhani leo ndio misikiti bye bye, hakuna tena kuswali. Sisi tumefanya ibada sana, ndio maana hatukuharibu mabenki, hatukuiba, waume zetu wameondoka kwa salama. Sasa na nyie mfanye ibada, Mwenyezi Mungu aoneni ili mtuzike vizuri, nchi endelee. Nashukuru Mwenyezi, naombea nchi yangu Mwenyezi Mungu, huyu mama ampe muono mwema, endeleza kufanya ibada Allah. Si tuko nyuma yake, tunafanya usiku na mchana, tumefanya itikafu, tunahamia misikitini, tunazunguka, nchi ende vizuri. Hussein wa Mwinyi Zanzibar, huku Mama Samia Dr. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, Mungu azidi kutulinda na vizazi vyetu, azidi kuonyesha muono. Leo nimefurahi sana kumuona hapa BAKWATA. Kwanza shule nilisoma 68, leo imekuwa BAKWATA ya leo. Mungu amuongoze na babangu Mufti Abubakar Zuberi.
Umesomea hapa?
Nimesomea hapa, nimeanzia form 1 hapa 68. Nikamalizia chuoni kule Kampala. Nikaingia benki 74. Miaka 24 I was in the bank. Yaani mpaka leo 72 years old. Hatujaharibu taifa kubwa kule, akina mama mjeshi mkubwa, ukisikia nguli aliontoa yule bwana mdogo kule, mpaka leo Kigoma imechomoka, ndio chuma hichi hapa. Naam.
Safari kutoka Kigoma mpaka kufika hapa pengine imechukua muda gani?
Nimechukua ni siku moja, kwa sababu nilichukua ile basi la Ifola. Sina pesa za kuchukulia ndege, sina pesa za kusema nimekodishwa, ndio maana nikachukua hivyo. Nisema tu hii ibada lazima nifanyie Muslim. 68 nimeanzia form 1 miaka, leo miaka 72. Daraja la Mtume amenifa. Wallahi Mwenyezi Mungu Allah Karim.
Furaha gani, ni furaha gani ambayo umejisikia umesoma hapa kuanzia mwaka 68, lakini pia umerudi hapa imekuwa ni BAKWATA na umeswali, na ndani katika ibada hii ya leo alikuwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu mkuu kabisa ambaye alifanya ibada hii ya leo. Pengine kitu gani hasa ambacho umejivunia na ni kitu gani ambacho unawasia kabisa jamii ya Kiislamu kuhusiana na hii?
Nimejivunia sana leo kuona umri wangu miaka 72. Shule nimepatia elimu hapa ya Kizungu, Korani Kigoma. Leo Bibi Hajati, Mwenyezi Mungu amenipa daraja nyingi kutokana na nguvu ya Mungu na Mtume. Sitaki vyeo vingine zaidi baada ya kuondoka benki. Zaidi sasa leo kupata huyu mama daktari naye kaja kuniunga mkono. Siku zote nilikuwa mimi tangu utawala huu hatuja, ni manake nilikuwa Kigoma jimboni. Lakini leo kumuona naye Bi Hajati wangu Samia ameniunga mkono, kunishika bega, basi Rabbana zidna fama. Mungu amnyoshea kwake. Mungu atuondolee mabalaa, aone mwongozo wa dini. Sisi tunalala misikitini, tunafanya itikafu mchana tangu mwaka jana. Sasa wenzangu wadau wa kuanzia Mtoro wapi Kichangani, kote wananitafuta swala huku nani nani wapi Mtambani, ndio ananiangalia bibi uko wapi, namwambia niko leo BAKWATA. Kumwangalia bibi daktari Bi Samia Hassan kanipa tafu leo. I was very happy. Now,
Kuna upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika siku hii ya leo ya furaha, siku ya kupendana, siku ya kula pamoja? Nini hasa ambacho nawaambia waumini wa dini ya Kiislamu katika siku hii ya leo?
Kwa siku ya leo hii ni siku tukufu sana, sio siku ya kufanya tena maasi. Siku ya leo baada ya kutoka hapa, kama itakuwa baraza la itakuwa Karimjee tunga, baada ya kutoka pale kila mtu aendeleze kufanya ibada. Umri mrefu unakuja na mambo mazuri. Mimi sijabomoka, miguu yangu iko safi, network iko safi, macho yako mazuri. Tunafanya, tunamsukuma huyu mama kwa sababu ya busara zetu. Sasa nakuombeni muendeleze dini. Muendeleze dini. Vizazi vimeharibika. Kama juzi tumeona kupeleka magodoro kule na vijana wangu anda wanatoa kike kule, vijana wadogo wadogo wanapata makesi ya ajabu ajabu, na waombeni kwa sababu ya nidhamu imeondoka, mahasi yamezidi. Kwa nini? Mbona bara sana hakuna hapa, ni hapa Dar es Salaam. Naomba kwa baraka zake Mwenyezi Mungu awaongozeni. Naomba nipige dua kidogo kwa sababu ya kumwombea huyu mama na taifa. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Rabbana zidna fama ruzukuna. Rabbana takabbal dua. Rabbana takabbal dua. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atuonyeshe mwelekeo wa nchi yetu. Atuondolee upotofu wa nchi hii. Wanaotaka kupotosha ni mijizijizi, Mwenyezi Mungu awadhalilishe. Sisi tumefanya mabenki na madigrii yetu, hatukuwa wezi. Hatukuwa wezi mpaka umri tunafika. Ya Rabbi, ya Rabbi takabali dua. Sabismi rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi qadara fahada walladhi akhraja almara faja'ala untha nakhwa sanukriuka fala tansa illa mashallah ya samia hasan suru ila man shallahu inawi ala mujaghara ma fa'una siruka fadhaqiru inafati dhikra sayadhakaru man yakhsha wa yatajanabu alatka alladhi yasna alqubra thumma la yamutu fiha wala kad aflaha man tadhaka wa dhakara isma rabbika bal tuthina alkhata dunya, bal tuthina alkhata dunya, dunia kupita. Ina hadha la sufi Ibrahim Musa. Ya Rabbi zidna fama. Mungu tunyoshe vizazi, vizazi vimepotoka. Ya Rabbi tuondoke maasi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tulinde na nchi yetu, tulinde nchini visiwani. Huseni wangu Al-Hasani Mwinyi hapa, Samia aturumie wanawake, mmoja wapo bibi yake hapa. With my age, kazi imebaki na kufanya ibada, sio mambo mengine mengine. Watu wazima zaidi ya miaka 60 kufanya ibada, kuombea vizazi kwa baraka zake Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baraka.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ndio mmoja kati ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wameswali hapa na kumwombea dua kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia alisoma hapa miaka ya 68 na amerudi sasa hivi imekuwa ni makao makuu ya BAKWATA ya nchi yetu ya Tanzania, ambako kitu ambacho amefurahi ni kuswali pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sehemu moja, na yeye anawaomba waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kushikamana katika kambi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wafanye ibada zaidi. Mimi ni Abu Ramadhani wa Sabikha TV, Idi Mubaraka.